Kila siku unamtafutia pesa Bakhresa. Kila siku unamtafutia Mo pesa. Kila siku unamtafutia GSM pesa. Kila siku unamtafutia Azania pesa na wengine ambao sijawataja. Je, unafikiri hao wote niliokutajia unawatafutia pesa wana akili sana kuliko wewe? Zamani nilikuwa na akili hiyo hiyo kwamba hao watu wana akili kuliko mimi. Hapana ndugu, kuna mfumo umeandikwa au kuna script imeandikwa ili hao watu watafutie pesa. Tatizo ni kwamba sio mbaya kuwatafutia hawa watu pesa. Tatizo ni kwamba kwa nini hawa watu waendelee kuwa matajiri alafu na wewe uendelee kuwa maskini? Yaani swali la kujiuliza, kwa nini kila mwaka lazima Mo aandike faida nyingi sana, Bakhresa aandike faida nyingi sana, GSM aandike faida nyingi sana, alafu wewe unadaiwa sana? Kwa nini? Ndio swali watu wanajiulizaga. Mfumo wa maisha uko hivi: nikiwa na uwezo wa kulima heka moja, nikavuna yale mahindi, nikayaweka store, nisipokuwa na watu wa kula nao yale mahindi yataharibika. Siwezi kula mahindi ya heka moja mimi mwenyewe, japokuwa nimelima mwenyewe. Siwezi kuyala hayo mahindi mwenyewe. Lazima nitahitaji watu ili nile nao mahindi. Ndivyo mfumo wa maisha uko. Kweli nimelima mimi, lakini nahitaji kampani ya kusaidiana nao. Sasa katika hali ya kawaida, unavyotafuta watu wa kula nao yale mahindi ambayo umelima wewe, mwisho wa siku utatengeneza timu ambayo mtakuwa mnalima zaidi ya heka moja sasa. Alafu mtakuwa mnalivuna mahindi zaidi. Sijui umenielewa hiyo principle ninayokupa. Wewe tayari una uwezo wa kuzalisha chakula kwenye heka moja. Ukahitaji watu mje mle nao kile chakula, alafu muendelee kulima tena. Mwisho wa siku mtakuwa mnazalisha chakula kingi zaidi. Maana yake nini? Mtakuwa mnagawana chakula kingi sana. Principle ya maisha ni kugawana riziki. Sasa script ambayo inawabeba Mo, Bakhresa, Azania, Aza, GSM ni hii hapa. Baada ya anguko letu la ujamaa, tukaenda magharibi. Moja ya sheria ambayo tulipewa, tuliambiwa hivi: ni marufuku serikali kufanya biashara. Serikali kazi yake ni kusimamia wafanyabiashara. Hapo ndipo uchawi wa kutengeneza maskini na tajiri ulipoandikwa. Kabla hatujaingia katika hii system kwamba serikali hairuhusiwi kufanya biashara, serikali ilikuwa inafanya biashara, ilikuwa inasaidia raia. Lakini serikali ilikuwa katika vikwazo vikali sana. Kwa hiyo serikali ilikuwa haina urahisi wa kupata bidhaa kirahisi. Ndio hicho kipindi cha ukipiga story na wazee watakwambia walikuwa wanakaa mstari foleni kuchukua sukari, kuchukua sijui sabuni na nini. Ni kweli naelewa wazee wangu, na sio kwamba serikali ilikuwa inapenda mkae mstari, bali ni mazingira ya kupata bidhaa yalikuwa magumu. Na ilikuwa sio Tanzania tu. Kuna video moja naipenda sana. Ilikuwa ni ya bibi mmoja. Alikuwa anataniana na mjukuu wake Urusi, lakini sasa yule mjukuu akamwambia bibi, hebu nipe tofauti ya sasa hivi na zamani kipindi cha Soviet. Yule bibi alijibu jibu ambalo nalipenda leo mpaka nife. Yule bibi alisema kipindi cha Soviet kulikuwa hakuna maskini na tajiri. Tulikuwa tunafanya kazi, tuna furaha, tunaimba. Maisha yalikuwa mazuri sana. Yule mjukuu hakukubaliana na jibu lake, akamwambia lakini bibi, si mlikuwa mnanunua vitu kwa foleni? Kulikuwa hamna bidhaa kama sasa. Yule bibi akasema hapana mjukuu wangu, lakini maisha yalikuwa mazuri kuliko sasa. Sasa nashangaa mbona kuna matajiri wana mapesa sijui anatoka wapi, alafu kuna maskini wengi sana mjukuu wangu. Hapana, maisha kipindi cha Soviet yalikuwa mazuri kuliko sasa. Hiyo video ni ya Urusi. Bibi alikuwa anazozana na mjukuu wake. Lakini huyu bibi anaona kabisa kipindi chao maisha yalikuwa mazuri. Kwa nini? Nataka nikazie hii sentence ya huyu bibi. Ndugu zangu, mimi nimekulia shamba kabisa, ndiko nilikoipata elimu yangu. Sisi wakati tunaenda shuleni juzi tu miaka 90, wote tulikuwa tunafanana. Nikisema tunafanana maanisha nini? Uniform zetu zinafanana, yaani kila kitu tunafanana. Hakuna mtu ambaye ana tabaka la kumringia mwenzake. Kwa hiyo hata tukiwa shuleni, zile stress za kumshangaa huyu labda kaletwa na gari, huyu kavaa sijui raba ya 50,000, huyu sijui ana kidani hichi, ilikuwa haipo kule shamba. Lakini So ile hali ilikuwa inatufanya wote in general unakuwa na utulivu wa kuipata elimu pasipo masononeko yoyote. Tofauti na huku mjini, kitu nimekuja kukiona, kuna matabaka ambayo yanawatengenezea wanafunzi kitu kama sonona. Yaani watoto wanasoma lakini wengine wana magonjwa ya sonona, stress and distress, kulingana na ile tabaka la mwenye nacho na asiye nacho. Sitaki niende huko. Nataka nije kwenye mada kuu kama ulivyosoma kwenye kichwa cha habari cha video yangu kwamba msingi wa umaskini ni huu. Baada ya serikali kuambiwa isifanye biashara, bali serikali iwe mlinzi, iwe msimamizi wa wafanyabiashara, wale waliotuandikia huo mfumo ndio manake wakaanza kufanya biashara. Unavyosema kwamba serikali isifanye biashara, bali raia wafanye biashara, alafu serikali iwe kama mwangaliaji tu, tafsiri yake ni kwamba umewakabidhi raia wako kwa wafanyabiashara. Sasa kama umemkabidhi raia wako kwa mfanyabiashara, na prinsipu ya maisha kama alivyosema Bwana Polepole, maskini rafiki yake ni serikali. Sasa wewe umemtoa maskini kuwa rafiki yake ni mfanyabiashara, tafsiri yake nini? Mfanyabiashara atamnyonya damu huyu maskini. Mimi napenda kuongea kwa mifano kwa sababu mimi ni binadamu na naishi kwa kuona na kwa kuexperience. Nataka niongee kwa mifano iliyo hai. Marekani ni taifa tajiri, lakini lina maskini wengi sana kuliko taifa lolote tajiri. Nadhani nimeeleweka, kwa sababu kuna wengine wanashindwaga kunielewa kwamba ninavyosema Marekani ina maskini, wanafikiri Marekani kama taifa tajiri halina maskini. Hapana, Marekani ni taifa tajiri kwa vigezo vya hizo GDP zenu ambazo mimi huwa sizikubali, lakini lina maskini wengi sana. Sasa tunajiuliza swali, kwa nini Marekani kama taifa tajiri alafu liwe na maskini wengi? Wale maskini wanatoka wapi? Maskini wa Marekani wanatokana na mfumo huu hapa. Serikali imeshanawa mikono, imeacha biashara zote kwa wafanyabiashara. Serikali haijihusishi na biashara. Kwa hiyo mchezo unaochezwa pale ni kuwanyonya damu wale raia wa Marekani. Kumbuka mpaka ardhi ya Marekani kuna watu wanaimiliki. Sitaki niende huko. Ukipata wanauchumi wa Marekani wanakuelezea vizuri ni namna gani kuna group la watu linaimiliki ardhi ya Marekani. Kwa sababu huwezi kununua nyumba halafu bado ulipe kiasi kikubwa hivyo cha fedha kuilipia ile nyumba. Ni sawa kuna kulipia ardhi, lakini sio kwa kiasi hicho ambacho Waamerika wanacholipia. Sitaki niende in details, lakini kati ya watu ambao huwa wanajua kuwaambia Waamerika ukweli ni namna gani wananyonywa ni wa China. Tofauti ya China na Marekani, Marekani kuna kitu kinaitwa heavy tax, makodi ya laana. Na haya makodi yanatokana na kwamba serikali haijihusishi na kumsaidia raia. Kwa nini China hakuna maskini wengi kama Marekani? Kwa sababu serikali ya China nayo inafanya biashara katika kumbeba raia wa China. Kwa hiyo tofauti ya Marekani na China ni kwamba Marekani 100% biashara zote ni za wafanyabiashara, serikali haijihusishi na kitu chochote. Ukija China, serikali inafanya biashara na wafanyabiashara pia wanafanya biashara. Kwa hiyo wanagawana masoko. Alafu pili, gharama za maisha ndani ya China anaye control ni serikali. Ukija kwa upande wa Marekani, gharama za maisha wanaozicontrol ni wafanyabiashara. Lazima tuangalie msingi wa maskini unakujaje. Kwa nini tuna homeless hapa nchini kwetu? Kwa nini Marekani ina homeless? Nyumba hamna, nyumba zipo. Kwa nini watu hawapewi walale? Kwa mfano, China, mkuu wa shughuli zote za kiuchumi ni CCP. Kwa hiyo chini yake unakuta kuna wafanyabiashara, alafu pia na CCP na biashara zake. Sasa nataka nitoe mfano ulio mwepesi. Alibaba utajiri wake ulikuwa unakuwa kwa kasi sana. Yaani utajiri wake ulikuwa unakuwa sana. Sasa moja ya method ambayo Alibaba alikuwa anaitumia kukua kwake kiuchumi ni kuwaua wenzake. Watu wanajua kitu kinachoitwa monopoly. Unawaua wenzako, wanaelewa ninachokiongea. Yaani mimi naweza nikafungua kiwanda changu cha kuuza unga au cha kuuza bidhaa yoyote sehemu fulani, nikaa kama na soko la kama watu 100,000. Alafu Bakhresa akaja pale na bidhaa zake, akaamua kushusha bei ya bidhaa zake ili kuniua mimi soko. Kwa mfano, nitatoa mfano. Naweza nikafungua kiwanda nikawa nauza unga shilingi 700 sehemu. Bakhresa yeye anauza 1000 na lile soko langu nikawa na watu kama 100,000 hivi.
Bakhresa akaja pale akauza 500, lengo ni kuniua mimi, na akafanikiwa kuniua. Akishaniua Bakhresa anarudi kuuza ile bei yake ya kawaida. Hiyo inaitwa business monopolization. Tuachane na hiyo, nimekupa tu mfano kwamba Alibaba kwa sababu alikuwa na mtaji mkubwa, aidha alikuwa anawanunua watu au alikuwa anawaua watu. Sasa aligombana na serikali ya CCP. Huu ugomvi niliufuatilia sana. Lengo la serikali ya CCP ilikuwa ni kumwambia Alibaba riziki ni ya kugawana, kwamba huku usifike, waache wenzako. Sasa serikali inapokuwa inajihusisha kwenye biashara, wafanyabiashara hawawezi kukaa kikao wakawa na ile monopoly ya kuwanyonya watu. Sasa nchi kama Marekani, wafanyabiashara wanaweza wakakaa kikao wakaamua tutauza bidhaa hii bei hii, ila kwa China hicho kitu hakiwezekani. Kwa nini? Kwa sababu wafanyabiashara wakielewana jambo fulani kinyume na serikali, serikali na ile bidhaa inaweza ikauza. Yaani kama serikali imesema unga uuzwe shilingi 300, alafu wafanyabiashara wakasema hapana, sisi tunataka tuuze 1000, alafu hao wafanyabiashara wakasema basi sisi hatuuzi unga. Serikali inasema it's okay, msiuze, sisi kama serikali tutawazalishia wananchi wetu unga. Hiyo ni kwa China, lakini sio kwa Marekani. Sasa sisi baada ya kukubaliana na hiyo script kwamba serikali haifanyi biashara, tukaua na wale waliotuandikia hiyo script wakaua viwanda vyetu literally. Ndugu, serikali, hakuna serikali haina akili. Mchezo uliochezeka hasa hawa akina Mo, akina Bakhresa, akina Azania, akina GSM, hawa watu wanaongeaga. Kwa hiyo wanavouza unga 1000, serikali haiwezi kuongea chochote. Wanavouza sukari 4000, 5000, serikali haiwezi kuongea chochote. Serikali itaongea nini? Nini dawa ya kutoka kwenye mifuko ya kina Bakhresa? Number 1, tunatakiwa, dunia imeshapasuka ndugu zangu. Naongea hapa na confidence, dunia imeshapasuka. JKT yetu lazima irudi in effect. Ndugu zangu, JKT, lengo la JKT ilikuwa ndiyo muhimili wa taifa letu. Ni lazima JKT ianze kuzalisha bidhaa, lazima JKT ianze kufanya biashara chini ya mwavuli wa serikali. Iwe ni kitengo ambacho kina mandate ya kufanya biashara. Najua katika mikataba tuliosaini na walimwengu, serikali iliambiwa isifanye biashara, lakini dunia inakohamia ni lazima serikali ijiandae kufanya biashara. Kitengo kipi kinatakiwa kifanye biashara? JKT. JKT inatakiwa ianze kuzalisha unga, iuze unga, ianze kuzalisha mchele, ianze kuzalisha kila kitu akina Bakhresa, akina Mo wanafanya. Every single product Mo, Bakhresa, GSM, Azania wanazalisha, JKT inatakiwa ianze kuzalisha. Watagawana masoko sawa. Hatutaki hii notion kwa, hatutaki hii kitu kila mwaka Bakhresa anaongeza ukubwa wa market tu. Wafanyabiashara wanagawana Tanzania tu. Jambo kula huko Shinyanga na Mwanza, Bakhresa kula Pwani sijui wapi, Mo kula huku, Azania kula huku. Ndivyo wanavyogawana wafanya biashara katika kututafuna. Tutawakaunta vipi hawa watu? Kila mkoa ni lazima uwe na active industry ambazo zitabe managed na JKT. Ndivyo wa China wanavyo operate nchi zao. Tunataka tufike level Mtanzania asiwaze kula. Hivi leo nitakula kweli? Currently tuko kwenye mifuko ya wafanya biashara. Tunajitoaje? JKT yetu lazima iamshwe. Lazima tuhame magharibi ndugu zangu. Tukitaka tutoke kwenye mifuko ya wafanya biashara, sera za magharibi lazima tuzihame. Real quick. Matatizo yote tunayopitia, hata miundombinu yote ya nchi yetu, mjenzi mkuu alikuwa anatakiwa ni JKT. Imekuwaje wa China wanakuja they are building everything, Wahindi they are building everything. Ndugu, JKT ilinyongwa ili Bakhresa awe tajiri, ili Mo awe tajiri, ili Azania awe tajiri, ili GSM awe tajiri. Tukifufua JKT, hawa watakuwa wanafanya biashara kama wafanya biashara wa kawaida. Mwokozi wa Tanzania ni JKT ambayo ni tendaji. Kila mkoa lazima uwe JKT, uwe na JKT kulingana na natural resources zake. Na sisi wa Tanzania tunakuwa tunazunguka kwenye hizi JKT kulingana na talenti zetu. Yaani hata hichi kitu tunachokifanya kingetakiwa ni under JKT. Yaani dawa ya kupunguza umaskini katika nchi yetu. Wanasiasa wataongea maneno yote, kama Marekani. Lakini tukiifufua JKT ikajiintegrate kwa kila kitu cha Mtanzania, Watanzania wataifurahia nchi yao. Hakuna alternative. Lakini hawa kina Bakhresa wanagawana Tanzania. Wewe Mo uza kule, mimi nitauza huku, GSM uza kule, wewe bana, hiyo kitu hamna. These people should be neutralized by JKT. Lazima JKT iwepo pale kuwa control hawa watu. Ndivyo China watu wanaenjoy maisha. Wa China hawana stress ya kula, wa China hawana stress ya pakulala. Hizo stress ziko Marekani. Kwa nini wa China wasiwe na hizo stress? Kwa sababu kuna JKT yao. Urusi hivyo hivyo kuna JKT yao. Yaani JKT ilikuwa ni bonge la idea la Nyerere alilolitoa huko. Dunia inarudi mashariki, lazima tuiamshe JKT yetu. Alafu kuna kitu nataka nikizungumzie, kitu cha usalama wa nchi yetu. Mimi ni mtu kidogo katika maisha yangu, muundo wa kijamii nilikuwa sijakaa nao sana kulingana na maisha. Sasa wakati naanza kujirelocate na jamii, kuna kitu nimekikuta ni cha ajabu sana. Ni huu mfumo wa madalali. Hivi nataka nikuulize swali moja ndugu yangu. Unajua, au hii ngoja niweke kwenye part 2. Udalali unavyotengeneza umaskini kwa Watanzania. Video inayofuata nitatengeneza hicho kitu. Kwa hiyo dawa ya kuregulate hizi bei za kina Mo, za kina Bakhresa, za kina GSM ni kuamsha JKT. JKT imiliki kila aina ya kiwanda. Ni lazima tuwe na JKT industry, lazima tuwe na JKT kwenye construction. Magorofa mengi yaliyodondoka Kariakoo, mimi niko hapa Dar es Salaam. Tatizo likishatokea, tatizo kubwa kabisa, ndio JKT anaitwa kuja kusaidia. Lakini kwenye hizo contract, sio kwamba JKT angewezeshwa asingeweza kujenga magorofa unaona yanajengwa Kariakoo. JKT ilinyongwa baada ya Mwinyi kuruhusu vurugu za kikapitalism. Lakini kama JKT yetu ingeheshimika, ungekuta all big buildings, magorofa ya Morogoro yajengwe na JKT ya Morogoro, magorofa ya Dar es Salaam yajengwe na JKT ya Dar es Salaam. Inawezekana. Kwa nini ujenzi wote wa China unafanywa na Wachina? Kwa nini ujenzi wote wa Urusi unafanywa na Warusi? Lakini ujenzi wa Uingereza kuna mpaka sijui makampuni ya Australia. Hatuhitaji, we need to crush this. Na kucrush hii kitu. Na JKT yetu ingekuwa ina operate, usingekuja kuwa unasikia hizi charges za laana ambazo haya makampuni ya nje yanachaji katika ujenzi. Kama kilomita moja inajengwa kwa 1 bilioni, usishangae JKT ingejenga kwa milioni 500. Inawezekana. Kwa sababu huyu anayekuambia 1 billion ameshapigia mahesabu kila kitu, kwa sababu huyu ni mtu wa nje. Yaani amepigia mahesabu vitu vingi sana. Tengeneza picha wewe unafanya ujenzi wako, ukanunua product zote, alafu ukajenga mwenyewe. Inakuwa gharama kama unavyomuita fundi. Msingi wa umaskini wetu, tuliiua JKT, tukawakaribisha akina Mo Bakhresa, Azania. Alafu serikali ikatukabidhi sisi kwa hao watu. Alafu wale watu wakahakikisha wanaua kabisa elementi zozote za serikali kuamsha hizo vitu. Ndugu, JKT lazima iamshwe na ijiintegrate kwa kila bidhaa ambayo inazalishwa. Kumbuka, hakuna utajiri wa juhudi. Utajiri ni mfumo watu wametengeneza. Ugomvi wa Elon Musk na Trump ni sheria ya kushurutisha watu kununua magari ya kuchaji, EV mandate. Kwa sababu kama utashurutisha watu wanunue hayo magari, anayepata pesa nani? Elon Musk. Polepole anatuambia ni namna gani serikali inaacha kupambana watu wapate umeme ili mtu auze gesi. Unaweza yani kwamba kuna uwezekano wa raia kupata umeme wa bei rahisi. Lakini sasa huyu raia akipata umeme wa bei rahisi hata nunua gesi, na huyu mfanyabiashara wa gesi atafanyaje sasa? Anaichukua serikali anaitia mfukoni ili auze gesi. Matajiri wote wamekabidhiwa raia wa wanyonye damu. Badala ya serikali kuwa rafiki wa maskini, serikali anawakabidhi maskini kwa wafanyabiashara. Kitakachotokea nini? Njia namba moja ya kututoa katika mifuko ya kina Bakhresa, ya kina Mo, ya kina Azania ni JKT izaliwe, JKT ivunje vile vifungo ilivyowekewa kipindi tunakwenda kwenye ubepari. Dunia ya sasa inaendeshwa na mashariki, sio magharibi. Tuelimike, tusiwe wasomi.